Ukiajiriwa ukategemea mshahara tu, huwezi kupiga hatua, huwezi kufika mahali, kwa sababu sisi ambao tumetoka kwenye familia za kawaida tuna changamoto nyingi. Kuna watu wengi wanaotutegemea. Wazazi hawa wamekuja wakiwa na matumaini pia kwamba mtoto wangu akipata kazi atawavuta na wadogo zake wengine. Kwa kile utakachokipata kupitia mshahara hakitakusaidia, lazima uwaze kwa mapana. Lakini zipo fursa nyingi kwenye serikali yetu kupitia jiji letu la Mbeya na kule Mbeya DC na kwenye maeneo mengine. Tunayo mikopo ya vijana ya 10%, vijana, kina mama na ndugu zetu wenye ulemavu. Kwa vijana 4%, kina mama 4% na wale ndugu zetu wenye ulemavu 2%. Kachangamkieni fursa. Kwa jiji letu la Mbeya kwa mwaka wa fedha huu tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kuwawezesha vijana. Lakini pia amezungumza kidogo Mheshimiwa Diwani, zipo zile tenda zinazotangazwa kwenye NeST na halmashauri zetu. Mheshimiwa Rais kwa kuwa na upendo wa dhati na vijana, kina mama na haya makundi muhimu na maalum katika taifa letu, ameelekeza 30% ya tenda zote zinazotangazwa kwenye halmashauri kwenye mifumo ya NeST lazima wapewe vijana, kina mama na hili kundi lingine maalum. Rai yangu, nendeni kachangamkieni hizi fursa. Ungana.